Huduma na vipawa na utendaji wa Mungu part 2A. Vipawa na utendaji wa Mungu. Nimeacha neno moja. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Yes. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Hapa uwe makini kabisa ili upate kuchengwa. Vipawa, huduma na utendaji wa Mungu. Part 2A ama part 2-1. Acha tuseme part 2A. Waefeso 1:16 mpaka 18. Anawashukuru waliokuwa katika mkesha. Na mimi nilikuwa kama Joshua. Mwili ulikuwa umekataa kabisa. Nikaa mpaka saa 8 ndio nikatoka kwa nyumba. Wacha tu. Tuko na hiyo video. Tuko na hiyo video. So kama unataka kuiona vizuri, tuko nayo. Kwa ya baraka sana. Waefeso 1:16.
16 inasema,
Kila mtu afungue Biblia yake tafadhali. Open your Bible. Open your Bible and read your Bible. Ephesians chapter 1 verse 16 up to 18. Unaweza soma.
nasema siachi kutoa shukrani kwa ajili yenu,
Nasema kwamba siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu. So, aha.
nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Roho ya hekima na ya ufunuo. Roho ya hekima na ya ufunuo ni katika kumjua yeye.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo,
na utajiri wa utukufu wa urithi wake
na utajiri wa utukufu wa urithi wake
katika watakatifu jinsi ulivyo.
katika watakatifu jinsi ulivyo. So Papa, nataka tuwe makini kwa kuandika notes. Papa anatupaje roho ya hekima, roho ya hekima na ya ufunuo? Ni kama swali. Maana anasema Baba wa utukufu awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo. So Baba wa utukufu anawapaje roho ya hekima na ya ufunuo? Baba anatupaje roho ya hekima, anatupatiaje yani roho ya hekima na ya ufunuo? Ni katika kumjua yeye. Linajibiwa verse 18. Linajibiwa, yani Biblia inajibu maswali alafu nini? Biblia inauliza maswali na inajibu maswali yenyewe. Haleluya. Inauliza, inajibu. So ni katika anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la nini? La mwito wake jinsi lilivyo. So Baba wa utukufu anatupaje roho, anatupatiaje roho ya hekima na ya ufunuo? Ni katika kumjua yeye. Haleluya. Ni katika kumjua yeye. So hitaji kubwa la muamini, hitaji kubwa la muamini ni macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Hitaji tulilo nalo sio imani, si upungufu wa imani. Hakuna imani pungufu. Hitaji tulilo nalo ni macho yetu yapate kutiwa nuru. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hitaji kubwa la muamini Ni macho ya moyo wake yapate kutiwa nuru. Haleluya. Sasa sikia, kuna kipawa cha roho, kuna kipawa cha roho kinachoitwa kupambanua roho. Kuna kipawa cha roho kinachoitwa kupambanua roho. Tunacho kipawa cha roho kinachoitwa kupambanua roho. Nini maana ya kupambanua roho? Kupambanua roho ni uwezesho wa roho unakufanya uone katika ulimwengu wa roho. Kupambanua roho ni uwezesho wa roho unakufanya uone katika ulimwengu wa roho. Ndio hicho kipawa cha kupambanua roho. Ukisoma kwa Biblia utakiona kupambanua roho. Kupambanua roho ni uwezesho wa roho unaokufanya uone katika ulimwengu wa roho. Ni uwezesho wa kiungu unaokufanya au unaomfanya muamini aone katika roho. Ni uwezesho wa kiungu. Kupambanua roho ni uwezesho wa kiungu unaokufanya au unaomfanya muamini aone katika roho. Aone katika roho. Ndio sababu Paulo anasema mstari wa 18. Ndio sababu Paul anazungumza mstari wa 18. Anasema macho ya waamini yatiwe nini? Yanatiwa nuru kwa kipawa cha kupambanua roho. Macho, Paulo verse 18 anamaanisha hivi: macho ya muamini yanatiwa nuru kwa kipawa cha kupambanua roho, apate kuona, na macho ya mioyo yenu yapate kuona tumaini la Mungu jinsi lilivyo. Kuna vitu ambavyo muamini anahitaji kuona na haoni. So hitaji kubwa la muamini unapomwombea ni macho ya moyo wake apate kutiwa nuru. Mimi najua hitaji kubwa ambalo watu wanataka kuombewa kanisani, apate kazi, apate mke, apate sijui nini na kadhalika. Lakini hitaji kubwa la muamini ni macho yake yapate kutiwa nuru. So macho ya muamini yanatiwa nuru kwa kipawa cha kupambanua roho. Kupambanua roho msingi wake, kupambanua roho msingi wake au utendaji wa msingi wake. Hapo uwe makini kabisa, ndio tunaanza kuingia huko kabisa kwenyewe. Kupambanua roho msingi wake au utendaji wa msingi wake ni kwa njia ya maono. Ni kwa njia ya maono. Kupambanua roho msingi wake au utendaji wake wa msingi wake ni kwa njia ya maono. Sio hayo pekee. Sio hayo pekee, lakini ndio msingi. Ndio msingi wake mkuu. Ndio msingi. Si hiyo peke yake, lakini ndio msingi. Ndio msingi. Neno la maarifa, neno la maarifa na neno la hekima huja na kutenda kazi kama ufahamu. Neno la maarifa na neno la hekima huja na kutenda kazi kama ufahamu. Linakuja kutenda kazi kama ufahamu. Katika roho kuna aina tatu za vipawa.
Katika roho kuna aina tatu. Unielewe vizuri, nimesema aina tatu. Sijasema vipawa zote, maana vipawa zote katika roho si tatu. Nimesema kuna aina tatu, kuna groups tatu za vipawa. Katika roho kuna aina tatu za vipawa, groups. Unaelewa dada? Katika roho kuna three groups ya nini? Ya vipawa. Kuna kitu group la kwanza. Group la kwanza kuna karama za kusema ama kuna karama za usemi. Kuna karama za usemi. Katika hilo hilo group, katika tu hilo hilo group la kwanza kuna kunena kwa lugha. Yaani number 1 kuna karama za usemi kwa hilo group la kwanza. 2 kuna kunena kwa lugha. Alafu 3 fasiri ya lugha au unabii, ama fasiri ya lugha au unabii. Fasiri ya lugha ni unabii. So siko under hicho cha hiyo group ya kwanza. Group ya kwanza kuna karama za kusema, kunena kwa lugha, fasiri ya lugha au unabii. Alafu tunaenda group la pili. Group la pili kuna ufunuo. Kuna ufunuo na kuna ufunuo, alafu kuna kupambanua roho. Kuna ufunuo, hiyo ni under group 2. Kuna ufunuo na kupambanua roho, alafu kuna kupambanua roho. Alafu pia kuna miujiza. Kuna miujiza ya uponyaji. Kuna miujiza ya uponyaji na kuna imani. Na kuna imani. Na kuna imani.
Into a great nation, and I will bless you. I will make your name great. I will bless you, and I will make your name great.
Sisi hapa tunataka tuzungumzie kupambanua roho. Tutakuwa tuna flow na kipawa cha kupambanua roho. Hatutachambua zote, lakini sisi tunataka tuchukue
As the Lord had told him.
kila ambacho tunataka tuchukue moja tu flow nayo. Haleluya. Unajua vipawa zote zina muhimu, si ndio? Vipawa zote zina muhimu, lakini tunataka tuende na kimoja. Haleluya. Tuone kwenye kitatufikisha.
They had acquired in Haran, and they set out for the land.
So sisi tunataka tuende na nini? Tuende na mtiririko wa kupambanua roho.
Father, I want to thank you for the word, the King of Glory, my Father. Father, I pray, may myself die, may even the Holy Ghost.
Nimesema kuna neno la maarifa na neno la hekima.
Father, increase Jehovah. In Jesus' name I amen.
Na ucha kwa ucha na ama sina roho, yani neno la hekima na neno la maarifa,
Biblia inasema ya kwamba Mungu aliambia ya ukoo yako ama jamii yako ama familia yako, ambapo mimi kama Mungu nina
au neno la maarifa na neno la hekima zinatenda kazi katika ufahamu.
sema kwamba ingawaje Tera
Zinakuja na kutenda kazi katika ufahamu.
alipendezwa na Abraham, sasa akaambia Abraham,
Katika ufahamu. Lakini kupambanua roho huja kama maono, vision.
kama Mungu ninakupeleka mahali.
Narudia.
Wapendwa, mchana wa leo, uko mahali ambapo pengine umefungiwa,
Neno la hekima, neno la maarifa
ni gumu, shida zimekuwa mingi.
huja ama hutenda kazi kama ufahamu.
Mungu anasema uko
Lakini tukija kwa kupambanua roho, kupambanua roho huja kama kuona, yani kama kuona vision.
kupeleka wapi?
Inakuja kama unaona vision, unaona maono. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Mungu anasema ondoka mahali
Tunapoangalia kupambanua roho,
kama Mungu amekuandalia,
tunapoangalia kupambanua roho,
Mungu anakupeleka. Bwana apewe sifa.
tutafocus sana kwa maono.
Tutafocus sana kwa maono.
Amekuumba ambaye anataka yako,
Tunapoangalia kupambanua roho, tutafocus sana kwa nini? Tutafocus sana kwa maono.
sijui nyumba yako ni
Tutafocus sana kwa maono.
mabati, lakini Mungu ondoka mahali ambapo upo, kuna mahali ambapo Mungu
Uko na bahati sana, hatujaenda sana. Alikuwa nimesema kama ile imekupita eti. Unajua ukisikia chakula fresh inakuwa kitamu sana.
na watu wengi wanaogopa Mungu kuwatoa. Bwana apewe sifa. Unasema heri yangu inakaa, nimezoea landlord, nikichelewa
Tunapoangalia kupambanua roho,
apewe sifa. Hii
tutafocus sana kwa kitu kinaitwa maono. Haleluya.
sana. Bwana apewe sifa.
Maono,
Nenda kaambia hapana, mimi nimezoea rent ya Kawangware, nyumba ziko sifa mama.
namna ya kuona. Si Paulo anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kujua.
Kuliko nyumba
So manake tunataka tu focus. Ona macho.
nimezoea.
Tunataka tu focus kwa kile Paul anazungumzia, si ndio? Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Manake kuna kitu yakishatiwa nuru kuna kitu unafaa uone, si ndio? Huko ndio tunataka tu flow. Tufike katika level ya kila mwamini kwenye chengo hili apate kuona. Haleluya. Apate kuona kile ambacho Paul anataka tuone. Apate kuona kile ambacho Mungu anataka tuone. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Naogopa tu.
Ukiwa na watoto au ukiwa na mke au mume, wakati mwingine unataka kuone, yaani atambue kwamba kuna namna unampenda, si ndio? Unajua ni vibaya dada, una mume wako, lakini siku zote atambui kwamba unampenda.
Huwa naona watu wanapigania maboma, lakini Mungu pesa.
Bila anakupeleka, yani anaona kama wewe tu ni huko tu, yani
Bwana apewe sifa.
lakini wewe utatamani sana kwamba mume wangu nataka afike mahali apate kujua, apate kuona namna ambavyo ninampenda. Haleluya. So unajua waamini wengi hawajui Mungu anawapenda, si ndio? So ni kusudi la Mungu, ni mpango wa Mungu, ni upendo wa Mungu muamini afike mahali apate kuona namna ambavyo Mungu anampenda. Haleluya. Ndio watu wanaomba kanisani wakilia, Mungu umeniacha, umeenda wapi? Nikumbuke.
Yeye kama Mungu mwenyewe
Mpaka nikumbuke, akukumbuke aje?
anasema I will make into a great nation.
Kakusahau lini? Haya.
Kwamba nitakufanya,
Tukija kwa neno la hekima,
Mungu mwenyewe atakufanya uwe mtu mkubwa.
neno la hekima ni ujumbe ambao unatolewa kwa ajili ya kitu kijacho.
Ni kutii na kutoka. Mwenye anakupeleka anasema kwamba nitakufanya uwe mkubwa sana. Haleluya. Maana huko mbele kuna baraka zitakuwa nyingi sana. Haleluya. Yeah. Na anasema kwenye atakupeleka, mwenye atakubariki naye Mungu atambariki. Mwenye ambaye atampenda laana naye Mungu atamlaani. Mungu akishakuwa mahali anasema kwamba yoyote ambaye atakayekubariki naye Mungu atambariki. Yoyote ambaye mwenye kulaani atakulaani. Wale waganga wanasema watu ambao wameamini mganga. Haleluya. Mtu mnakaa na yeye hata hauna chuki na yeye,
Tumesema karibuni sana Wakenya.
anafikiria kuenda mahali
Tukija kwa neno la hekima, neno la hekima
kwa mbali wasiendelee kwa familia yake hii.
ni message ambayo inatolewa ama ni ujumbe ambao unatolewa kwa ajili ya mambo yajayo. Haleluya.
Amekuweka amepeleka,
Neno la hekima. Sasa kama manabii wa Agano la Kale walikuwa wanatoa kitu kinaitwa neno la hekima.
ambaye
Haleluya. Mambo ambayo yatakuja. Sasa tukija kwa neno la hekima au neno na neno la maarifa, zinafanya kazi kwa njia ya ufahamu.
kupeleka.
Zinafanya kazi kwa njia ya ufahamu.
Haleluya.
Ufahamu manake kujua. Kujua.
Huwa nasema ukienda watu wa Western,
Ufahamu anamaanisha kujua. Anaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mpate kufanya nini?
kwa nini Mungu
Anasema verse 18.
pengine kifo kilikuwa yako.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru mjue.
Hana hatia.
Neno mjue pale ni neno mfahamu, mpate kufahamu.
Matanga, usipige nduru sana ati mbona Mungu, mbona anti yangu, hapana, because
Mpate kufahamu. Ni knowing, kujua. Anamaanisha kujua. So kuna aina tatu.
naye Mungu
Kuna Aina tatu za kupambanua roho.
Sema ndipo ilikuwa jana.
Kuna aina tatu za kupambanua roho.
Chukua simu enda nyumbani mama ama baba.
Kuna aina tatu za kupambanua roho.
Mbona huyu alikufa? Mbona Mungu sisi? Mbona akamwambia hivi?
Kuna aina tatu za kupambanua roho kama maono ama kama kuona.
Hakuambia yeyote. Mtu mmoja. Mungu
Kuna aina tatu za kupambanua roho kama maono ama
ameitikia wito wake.
kama kuona.
Hapana, aenda wale ambao wamemkubali, wale ambao anakaa ndani yao.
Aina ya kwanza ni maono ya wasiwasi.
Lakini Abrahamu alipoamka
Maono ya wasiwasi maana ni kitu ambacho kiko wazi, unakiona kikiwa plain.
amekesa iko na Lord. Haleluya.
Aina ya kwanza ni maono ya wasiwasi.
Nani Lord uko nao anatusumbua.
Ya pili ni maono yaliyofungwa, closed vision.
Unasema mtu kwa ajili yangu nikae na yeye.
Ya pili ni maono yaliyofungwa, closed vision.
Na Lord si watu wa bidii sana because Mungu ya kwamba
Tatu ni maono ya ndani. So kuna maono kuna maono ya wasiwasi, kuna maono yaliyofungwa na kuna maono ya ndani.
hata tuwezi kuwa Lord wakaenda na yeye. The Bible says ilifika mahali Mungu Abraham alikuwa ameenda, Mungu alimbariki.
Nimesema hivi, kuna aina tatu za kupambanua roho.
Bwana apewe sifa.
Kuna aina tatu za kufanya nini? Kupambanua roho. Aina hizi tatu, yaani kuna aina tatu za kupambanua roho kama maono ama kama kuona. Na aina ya kwanza tumesema ni maono ya wasiwasi, ya pili ni maono yaliyofungwa, closed vision, na tatu kuna maono ya ndani.
Kisa
Maono ya wasiwasi, maono yaliyofungwa, maono ya ndani, zote zinasaliwa na kupambanua, siko anda kupambanua roho. Haleluya. Siko anda kupambanua roho. Paulo anaposema na macho yenu yatiwe nuru mpate kujua, maana mpate kufahamu, mpate kuona. Haleluya. Mpate kuona tumaini la utukufu wake. Haleluya. Aha. Aina hii ya maono ya wasiwasi inatenda kazi,
nimetosheka.
inatenda kazi.
Kuchukua.
Uwe makini. Aina hii ya maono ya wasiwasi, niko kwenye maono ya wasiwasi, inatendaje kazi?
Amka usiku.
Maono ya wasiwasi inatendaje kazi?
Baba ile ambayo
Ni kwamba milango ya fahamu katika mwili
nimeonelea
inatendaje kazi? Maono ya wasiwasi inatendaje kazi? Ni kwamba milango ya fahamu katika mwili na milango ya fahamu katika roho zinatenda kazi kwa wakati mmoja.
ndio aliambia Abraham
Maono ya wasiwasi inatendaje kazi? Ni kwamba milango ya fahamu katika mwili na milango ya fahamu katika roho zinatenda kazi kwa wakati mmoja.
Nasema tunawarejesha in the mighty name of Jesus. Kama kuna shamba ama mali umenyang'anywa na Lord,
Yaani zinakuwa hai kwa wakati mmoja,
name of Jesus. Naomba urejeshe mchana wa leo.
zinakuwa ziko sensitive, zinakuwa zinafanya kazi kwa wakati mmoja.
Kama ni vile vile zimekwama mahali kwa ajili ya Lord, naomba mchana wa leo Mungu asiregeshe in the mighty name of Jesus, ama akubariki tena. Naomba Mungu akubariki tena.
Naandika
Mungu akubariki tena.
milango ya fahamu katika mwili ni masikio,
Kuna baba
kuna mapua, kuna macho, kuna ngozi, haleluya, na kadhalika.
na mali
Zinakuwa hai, zinakuwa active.
akamnyang'anya
Nataka unielewe vizuri. Maono ya wasiwasi ni wakati umelala alafu unaanza kuona. So ndani ya rohoni unakuwa active, lakini mwili bado uko active. Kuna kitu tutaona mfano. Mwili unaweza function. Haleluya. Haleluya. Kwani hujawahi ona kuna kunakuwa na aina ya watu kuzunguka usiku. Anaweza amka usiku akiongea mpaka anafika hata kwa mlango, anafanya vitu zake tu.
Hata kuna wengine wako tu hapo. Unajua shida, mkilala naye unaweza toroka useme leo tumelala na mtukani huyu. Haleluya. Unaweza ukashangaa. Lakini ukweli ni kwamba hayuko wazimu. So milango ya fahamu ya nje si tumeona mapua inafanya kazi, macho inafanya kazi. So milango ya fahamu katika mwili tumesema ni masikio, mapua, macho, ngozi na kadhalika, zinakuwa hai active kwa wakati mmoja.
Bwana apewe sifa. Kama haujui una kibali ya Mungu kwa maisha yako, hata uimbe tena. Bwana apewe sifa. Kama hauna
Au tunaweza tukasema kwamba ni aina ya maono ambayo utenda kazi wake ama utendaji kazi wake, tunaweza tukasema ni aina ya maono ambayo utendaji kazi wake unahusisha utu wa ndani na utu wa nje kuwa hai kwa wakati mmoja.
ya utajiri,
Haya maono ya wasiwasi, utendaji kazi wake unahusisha utu wa ndani, utu wa nje, unakuwa unafanya kazi kwa wakati mmoja.
Mungu ajue nyumbani baraka
Aina ya maono tumesema, tunaweza tukasema ni aina ya maono ambayo utendaji kazi wake unahusisha utu wa ndani na utu wa nje kuwa hai kwa wakati mmoja.
Apewe sifa.
Utu wa ndani na utu wa nje unakuwa hai kwa wakati mmoja. Elewa, tuko kwa yale maono ya wasiwasi. Utu wa ndani na utu wa nje zinakuwa zinatenda kazi kwa wakati mmoja, zinakuwa hai kwa wakati mmoja. Matendo ya Mitume 12:1, Acts chapter 12 verse 1. Acts chapter 12 verse 1. Inasemaje?
Nasema palipo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatendea mabaya baadhi ya watu wa kanisa.
Endelea tu.
Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga.
Akamua Yakobo.
Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa.
Endelea tu.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu.
Yes.
Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili.
Petro alikuwa anafanya nini?
Amelala
Alikuwa amelala. Ukisikia alikuwa analala, amaanishi alikuwa anapumzika. Ati yani ile hali ya tu umejilasa tu macho inaangalia unafikiria pumzi pole pole. No. Alikuwa amelala. Haleluya. Petro alikuwa amelala kabisa, ile kulala.
katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha.
So kama aliamshwa, alikuwa na ametulia ama amelala?
Amelala.
Alikuwa amelala kabisa.
Akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako.
Anaambia tu nani?
Petro
Petro.
akafanya hivyo, alifanya.
So Petro alifanya ama kufanya? Na tuambiwi kama aliamka. Sisi tunaambiwa yani asemi alipoamshwa akafanya hivyo, si ndio? Endelea tu.
Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
So Petro tunaona haya mambo yote yanafanyika kwa Petro. Hebu nikuulize, kama angeliamuka apaki kuwa sensitive pande moja mwili, awe sensitive kwa pande ya fahamu za mwili, angejua nini inaendelea, lakini alifunction both side. Hallelujah. Tunaona ameamuka, amefanya haya yote, lakini bado hajui kama ni kweli, anafikiria ni anaona bado hapa kuna maono inaendelea. Wacha tujifunze haya. Petro gerezani,
Mpaka malaika wakaona
tunaona malaika
hao watu
akimpea maelekezo, ama tunaona malaika akitoa maelekezo kwa Petro,
kaambia Ruth ya kwamba
na ilikuwa ni maono ya wasiwasi. Yalikuwa ni maono ya wasiwasi.
Mungu akamwambia utoke
Yaani Petro aliambiwa kafae, aliambiwa kafae na kadhalika.
atakuwa mahali hapa akufanya
Hivyo utu wa nje na ndani ulifanya kazi kwa wakati mmoja.
ni waganga.
Utu wa ndani na wa ndani na nje ulifanya kazi kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo hali alitumiwa malaika akamtoa wakaambia kwamba
So Petro alikuwa amelala.
bila kuangalia juu
So kwa nje alitekeleza kufaa. Petro alikuwa amelala, lakini kwa nje alitekeleza kufaa. Agizo la kufaa alifanya hivyo
bila kuangalia nini, wakatoka huku wanaenda. Mama akakumbuka
mpaka alipoondoka, bado yalikuwa ni,
leo ambako
yani mpaka wakati aliondoka
mji haitachomwa, lakini
bado yalikuwa ni bado alikuwa katika maono. Bado alikuwa katika maono.
wakaambia kwamba usiangalie,
Yalikuwa ni maono
wakaambia kwamba usiangalie.
ya nje, yani yalikuwa ni maono
Akaona akageuka kwamba rangi ilikuwa ya mawe.
nje, utu wake wa nje na ndani ulikuwa unatenda kazi kwa wakati mmoja. Ilikuwa ni kama sinema. Petro alikuwa ni kama anaona sinema. Yuko kwenye maono lakini anatekeleza kile ambacho anaambiwa na malaika. Kwake ilikuwa ni kama sinema.
Unapoangalia juu kadhani mahali penye Mungu amekutoa, Mungu halali. Mungu anajua penye anakupeleka.
Utu wa ndani na utu wa nje unakuwa unafanya kazi kwa wakati mmoja.
Hapo mbele, lakini
Aina ya maono nini? Aina ya pili ya maono ni maono yaliyofungwa.
hapana.
Aina ya pili ya maono ni maono yaliyofungwa.
Mama yule ameambiwa usiangalie nyuma, hapana. Yeye hawa wanaenda kufika mwisho, kupata
Maono yaliyofungwa ina maana gani? Milango ya fahamu ya utu wa nje, milango ya fahamu ya utu wa nje inakuwa imesitishwa, haitendi kazi. Maono yaliyofungwa ni kwamba utu wako wa nje unakuwa umesitishwa, hautendi kazi ama haitendi kazi.
kutoa Mungu kwenye ako akutoa amekutoa
Kwa wakati huo huo,
atoke alegee. Bwana apewe sifa.
aina ya pili ya maono ni maono yaliyofungwa. Maana yake nini? Milango ya fahamu ya nje inakuwa imesitishwa, haitendi kazi. Kama ni mkono huwezi fanya kitu, macho huwezi ona, masikio huwezi sikia. Kwani hujawahi ota ndoto na usikii chochote? Eh? Hujawahi ota ndoto wakati mwili hausikii chochote? Wewe uko maononi, uko kwenye ndoto zako ama maono yako.
Bwana apewe sifa.
Wakati huo milango ya fahamu ya utu wa ndani inakuwa inatenda kazi.
Haijalishi
Ndani unatenda kazi, lakini nje hufanyi kitu. Kuna aina ya maono yaliyofungwa, ndani unaona. Hata unasema uko nyumbani, unapanda gari unarudi, lakini uko Nairobi.
Hoja yote uko Mombasa huko na huko tu umelala kwa kitanda umetulia.
Kwa maana
Haya yanaitwa maono yaliyofungwa. Utu wa ndani uko active lakini nje hauko active. Hauwezi fanya chochote.
utalalia waliokuwa hapana.
Mfano ni Petro alipopanda kwenye chumba cha juu kabla ya kuenda kwa Kornelio.
Angalia Mungu
Wakati Petro alipanda kwenye chumba cha juu ili apate aende kuomba,
anaitwa Steve. Steve Mukoma huwa angalia
Biblia inasema kwamba Petro aliona njaa. Biblia inasema